Amesema watoto wametosha, lakini mwanamke alikuwa yeye anasema watoto bado, yeye mume anasema wametosha. Mwisho wa siku anamwambia mimi tayari. Tayari nini? Mjamzito. Haikumbariki baba. Aliye baba alijua sasa hivi tumepatana kufurahia tu tendo la ndoa, lakini watoto wanatosha ambao Mungu ametupa. Sasa ni tendo ambalo linaleta watoto, yaani hamna namna. Mungu aliweka hiyo njia, lazima baadaye watoto wapatikane. Kwa hiyo mtu anasema tu hey, mi tayari, mi tayari, mnaenda mi tayari, sawa watoto, mi tayari, mi tayari. Kwa nini hatuwezi kupatana? Lazima kuwe na mapatano pia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule baba alishakia sana juu ya mtoto yule, akasema basi huyu mtoto sio kwangu. Ukawa ugomvi mkubwa sana, lakini ashukuriwe Mungu, wakapatana baadaye, wakaelewana, waliendelea kusonga mbele. Lakini baba ana maumivu kwamba nilimwambia watoto wanatosha, yeye akang'ang'ania watoto wanaishi. Kwa hiyo wanandoa, ni vizuri kujua kwamba hili tendo lina baraka ambazo Mungu aliziachilia za watoto. Kwa hiyo kama Paulo anavyosema, mkajiane, mkapatane kwa muda, basi ni vizuri kutenda kwa busara tunapofanya tendo hilo, kwamba watoto tunapatana, kwamba hii tunapofanya watatokea watoto, tufanye nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo juu ya tendo la ndoa ni tena wanasema katika utafiti wanasema tendo la ndoa linachangia asilimia kubwa wanandoa kuachana kuliko mihimili mingine. Kwa hiyo huu muhimili ni muhimili mkubwa sana. Kwenye pesa wanasema inachangia asilimia 22 ndoa nyingi kuachana, lakini kwenye pesa ni karibu asilimia 60 mpaka 70 inachangia ndoa nyingi kuachana, tendo la ndoa. Kwa hivyo napaswa kuto kulipuuza sana sana. Walokole unakuta mtu anapuuza, anajua tu ni pengine tendo la ndoa ni dhambi. Ni utakatifu tendo la ndoa. Uwe na mume wako, uwe na mke wako, ni tendo takatifu. Tena amesema msali unapofanya, sali kabisa, mshukuru Mungu ili shetani asije akajiinua kupitia huko, maana shetani huwa anapitia huko sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni mahali muhimu pa kuomba na kusali tunaposhiriki tendo la ndoa, na wala haipasi kunyimana, kwa sababu shetani hapo anapitia na kuleta vishawishi vya ukengeufu. Sante Mungu, kama wote mmeokoka, inasaidia kuvumiliana. Hata ukikuta mwanaume anamnyima mke wake, mke atavumilia katika utakatifu, na mke kama anamnyima mume wake, mume atavumilia katika utakatifu, kwamba ni msalaba wangu, nifanye nini? Lakini kama mtu ni mpagani mmoja wapo, utakuwa unasababisha mlango wa shetani kumwingia na kwenda kupata huduma hiyo sehemu nyingine. Pale anapohitaji muda kufanya hivyo, basi ataenda nje. Lakini siamini kwa Wakristo kwamba inakuwa hivyo. Ila sasa na sisi Wakristo ambao ni wapendwa, tusiruhusu hiyo hali. Tuhakikishe kwamba haturuhusu shetani apite kwenye hilo jambo. Tunahakikisha tunahudumiana ipasavyo. Ni tendo takatifu linalompendeza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.